Ningependa kushutumu serikali kama wanasema si serikali ilikuwa kwa Mheshimiwa Matiang'i ambaye alikuwa waziri aliyestaafu na serikali iliyopita. Ni kina nani walikuwa? Kwa sababu walikuwa wamevalia jenzi za polisi. Na Matiang'i ni mmoja wa wale watu ambaye amefanya kazi Kenya hii kujitolea mwanga. Tukikumbuka vizuri sana, mawaziri wote ambao wamefanya kazi kwa serikali zilizopita, wote wengine hawako hai kwa waziri ya wizara ya usalama, ijapokuwa Joseph Ole Lenku. Kwa hivyo kwetu sisi kama Wakisii tuna shida kubwa, tunataka kujua ni nini kile Matiang'i alifanya ambayo haiwezi kuja wazi mchana, kwa sababu si mtu anajificha, si mtu ametorokea nchi nyingine. Mbona sasa hivi Matiang'i juzi amepewa kazi katika Umoja wa Mataifa, kwani walikuwa wanapea jambazi kazi? Mbona hawezi enda mchana? Wakati mawakili walifika pale na kiongozi wa Azimio ambaye ni RailaOdinga, wote walitoroka. Mbona walikuwa wanatoroka kama walikuwa na haki ya kuenda kumshika yeye? Na mbona mshike mtu usiku, mchana anakuanga wapi? Kwa sababu wao viongozi wamekuwa wakitumika Wakenya kwa njia nyingine mbaya sana. Wao wenyewe wanapigiana simu wanaongea, alafu sisi tumenyangalika huku chini, watu wanaanza vitina, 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 vitina. Vitina istahili katika serikali. Ukiwa na imara kwamba serikali ni wewe huko kiongozi wa serikali, basi usitahili kufuata maneno ya vitina. Wewe tafuta njia, Mheshimiwa Ruto, mimi nakwambia kama rafiki yangu, tafuta njia, kutanisha hao watu wote. Kama kulikuwa na makosa iliyofanyika kwa serikali iliyopita, waite wote. Juu ni Wakenya, hakuna mahali wanaenda, labda wakufe tu. Lakini kwa sasa hivi kutanisha hao watu wote ili uweze kutatua hiyo shida. Wacha kusikiza mambo ya upande mmoja, hiyo ndio shida. Mimi najua Mheshimiwa Ruto hana tatizo, ijapokuwa kuna vinyangarika kule kando yake ambayo wanaweka vitina. Jana usiku kuna barua ile, kuna charge sheet inatokea kwenye mtandao wa huyu jamaa anaitwa Dennis Itumbi. Ile kama kuna haki basi ipelekwe mahakamani, isije ikapita kwenye mtandao. Kufika kwenye mtandao sasa ndio inakuja ati sasa ndio wanaenda kutumika kufanya nini? Kumshika. Hiyo kama sisi Wakisii wote labda tukufe sisi wote, ndio tunaweza fanya nini? Ndio tunaweza waachilia Wakisii kunyanyaswa.
Na tena kama si Hesi ako na makosa, tuko na sheria katika Kenya hii. Tafadhali tunawaomba, mumetugusa vibaya sisi kama Wakisii. Mumpeleke mahakamani, tuko na sheria, astakiwe, akipatwa na makosa afungwe. Lakini kwenda kufanyia maisha ya mtu mchezo hatutaruhusu. Kama Wakisii wakina mama tutatembea tukiwa uchi mpaka ile parliament tuambiwe mtoto wetu anafanyiwa nini. Tumelaani, tumelaani, na tena hatutaki kuona hiyo kitendo tena. Tumewasi, tumewasi. Thank you.